Mtu ameanza Jumatatu, amekutana vitu vingi sana, anakuja kanisani akitarajia kwamba atapata faraja, anaishia kusinzia. Anajua anakuja kanisani akutane na nguvu ya Mungu, lakini anakuta kanisa limepoa liko. Watu wa Mungu, hatuwezi kuona nguvu ya Mungu ndani ya kanisa ikiwa tutaishia kusoma Biblia, tutaishia kuhubiri hili hili, halafu maombi hakuna. Ukiingia makanisa mengi leo wana muda mwingi wa kusifu sana, wana muda mwingi wa kuhubiri. Masaa 3 anahubiri neno, maombi dakika 3 ya kumshukuru Mungu baada ya neno. Hatuwezi kumuona Mungu kwa staili hii. Hatuwezi kumuona Mungu kwa staili hii hata siku moja. Nisikilize. Kanisa ambalo linahitaji uamsho lazima liamke kwanza kwenye maombi. Ukiona maanguko mengi ndani ya kanisa, maana kanisa haina nguvu ya maombi, limelala, limesinzia. Ukiona watu wanaanguka anguka, yaani mtu anaanguka leo, kesho anainuka, kesho anaanguka, kesho anainuka tena, yaani hana maisha, haeleweki eleweki. Fahamu umeshapigwa, umelala, unapaswa amke. Kanisa, tusipoamka na kuomba, nilitarajia nikija mahali hapa, sitaki niseme mengi, lakini nilitarajia nitakuta watu wa kutosha mahali hapa. Sijajua ni uzembe wa nani, lakini Mungu ameniambia hivi, mwanangu, watu watakaokuja hapo wape tu hakika ya kwamba baada ya hii kongamano hawatawasumbua tena wachungaji. Na niombe baba zangu wachungaji, nileteni waumini wenu, waleteni hapa, waleteni. Kama ikiwezekana wapigie simu baadaye kwenye mkesha waje, kwanzia hapo mkesha waje hapa. Hii nguvu ya maombi baada ya hili kongamano, utakapotoka mahali hapa utakuwa mtu wa kawaida. Huwezi kuonewa tena na shetani. Inafika hatua mtu akisikia neno shetani hadi muona kurupuka. Wakati shetani ni kitu ambako unaweza ukakashika hivi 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 hivi. Lakini kama huna nguvu ya maombi ndani yako, shetani utamwona kama baba yako, yaani utamheshimu kama ni mfalme wako, utamwona kama ni master wako. Hii ni saa ya kanisa kuamka. Hii ni saa mwimbaji unapokuja kuimba hapa, usiimbe tu baba, hakuna. Nisikilize. Tofauti ya mwimbaji wa dini wa nyimbo za Mungu na mwimbaji wa dunia ni nguvu ya Mungu inayotoka kwenye maneno. Akisimama Zuchu hapa atakapoimba, kitakachotoka ndani kikiingia kwenye masikio yako kitakufanya ukitoka hapo utafute danga uzini naye, kwa sababu kuna roho ndani ya sauti. Kila sauti unayoitoa kuna roho ndani yake. Unapoona nikisema kwa jina la Yesu au nikianza kuomba hapa, unasikia nguvu ya Mungu. Ni nguvu iliyoambatana na sauti inayotoka ndani ya kinywa changu. Unaposimama kuimba hapa, usituimbie kama ngonjera, usituimbie kama mtu wa mataifa huko nje. Nisikilize, kama utakuja kuimba hapa mbele, mwimbaji, utaimba hapa mbele alafu uwepo wa Mungu usishuke, hauna tofauti na mtu ambaye yupo kwenye stage alafu amevua shati, yupo kifua wazi, alafu anasema oyo oyo, hamna tofauti. Amen. Kinachotufanya tutofautiane na watu wa mataifa tunavyoimba ni nguvu ya Mungu inayotoka ndani ya vinywa vyetu, ni nguvu ya Mungu inayotoka ndani ya sauti. Usije hapa tu kuimba kama tuimbia mashairi hapa.
Imba, uwepo wa Mungu ushuke. Nisikilize, hauwezi kumdhihirisha Mungu hadharani, Mungu ambaye hauna mahusiano naye sirini. Narudia hii sentence. Hauwezi kumdhihirisha Mungu mahali hapa ikiwa unajua mimi ni mwimbaji tu, mimi mwimbaji wa praise pale kanisa la FPCT. Kwa hiyo nikimaliza kuimba pale FPCT, wiki nzima unabugia ugali, unakula, huna muda wa kuomba, huna muda wa kufunga, huna muda wa kuongea na Mungu, uko tu bila zako, unalala saa 2, unaamka saa 2, alafu unataka uje hapa useme utukufu, alafu watu waanze kulia. Hakuna kitu kama hicho, hakuna kitu kama hicho. Bwana asifiwe sana. Waimbaji wa mataifa wa duniani hao, akitoka pale stejini, akitoka pale yani akishuka stejini anaenda kufukiza kabla hajapanda.